Haleluya! Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu. Tunaanza mara moja na Zaburi ya 72 versi ya 14. Utakuwa nafanya mwenye nasoma wa kwanza Aziza narudia ile neno na ile Biblia. Watu ya centrale wanajua jinsi tulitembea hii juma. Amen. Mbinguni kama ni wewe utaanza, Aziza nasoma wa pili. Mgeni unakamata Yohana wa kwanza 3:15, kisha Aziza anarudia ile ile neno. Alafu watatu, nani msomaji wa tatu? Naona bwana Chigegeko pale. Kulwe. Kulwe unasoma Esther, kitabu cha Esther 7:1 hadi 10. Kisha Aziza anarudilia. Karibu. Sema amen. Ambia tu aliye karibu yako hivi, damu yako ina thamani mbele ya Mungu. Mwambie tena, damu yako ina thamani mbele ya Mungu. Kila mtu ashaambia mwenzake vile. Ile tu ndio somo ya leo. Damu yako ina thamani mbele ya nini? Mbele ya nani tafadhali? Damu yako. Damu yako iko na valeur. Mwambie na damu yako iko na valeur mbele ya Mungu. Mgeni, nifuate hapa. Nikuwe mfupi, nikuwe mwekunda, nikuwe mwembamba, nikuwa ye, unineglige, nikuwe sikusomaka. Kama hutaniheshimia Mungu ananiheshimia. Sema amen. Mimi narudilia, kama hutaniheshimia Mungu, mwambie karibu yako Mungu ananiheshimia. Haleluya. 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 Mimi narudilia hivi, Bokisi, kama hutaniheshimia Mungu ananiheshimia. Kama hutanijali Mungu ananijali. Amen. Inatosha. Hii Zaburi ya 72 ni maombi ya Sulemani. Sulemani anawekwa kuwa mfalme, lakini katika muhula wake alijua objective yenye Mungu anamuwekea pale. Kwa sababu mkumbuke, wakati Daudi anataka kumjengea Mungu hekalu, Mungu anaambia Daudi, sikia. Kwa sababu Daudi alitaka Nathani nabii. Nathani, nataka kumjengea Mungu. Nathani akasema hivi, ndio ufanye. Lakini sikia, Yoshua. Nathani kusema Yoshua, kusema Daudi ufanye ujenge, lilikuwa neno la nabii, lakini halikuwa neno la Mungu. Hapa nataka kusema hivi, watu ya Mungu tufanye angalisho. Ninaweza kuwa nabii lakini ningali na neno nasema na Mungu hayasema. Sema amen. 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 Sasa tujue kutofautisha mambo. Kuna neno la Mungu kwa nabii na kuna neno la nabii mwenyewe kama mtu. Na kwa sababu ni mtu angana anaweza kuporomoka. Ndio maana mkumbuke ule Petro mwenye alisema kama wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu Yesu anamwambia damu na nyama vikukuamini. Lakini huyu huyu Petro sasa ulikucha anasema Mungu Yesu hautakufa. Yesu akamjibia nini? Toka nyuma mbele yangu nani? Alikuwa nabii jana, leo anakuwa shetani. Sema amen. Sasa Sulemani alijua hivi, mimi ninawekwa hapa kama mfalme, lakini kuna kusudi lenye Mungu ananiwekea. Kusudi la kwanza niimarisha ufalme wa baba ambao Daudi baba yangu hakutekeleza, mie nitatekeleza venye baba hakutekeleza. Misio ya kwanza hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu amekuitia nini wakati huu Kabuye. Mungu hajakuita purie, kuna sababu, na ile sababu lazima uijue. Sulemani alijua sababu gani anaitwa. Sababu la pili, Jua hivi, kusudi ufalme uimarike, lazima haki ikuwe. Kama ufalme unakosa haki, sheria inakufa. Kwa sababu kila mtu ataonea mwenzake, impunité iko, kila mtu anafanya wenyewe anafanya nini? Sasa ndio Sulemani anasema, Mungu, hivi unanifanya nidirije, unipe hekima nijue kujuger watu sawasawa na nia na mapenzi yako, bila kukosea mtu, awe mkubwa awe mdogo, awe alisoma hakusoma, akiwa na sheria nimupe sheria. Sema amina. Maana haki hujenga taifa. Kongo tukikosa haki, nchi inaporomoka, kwa sababu wenye pesa wataonea wenye hawana pesa, wenye walisomaka wataonea wenye hawakusomaka, ijapo wote ni sawasawa. Ndio maana nataka kumwambia hivi, kwa Mungu yeye ambaye ni hakimu wa kweli, haki inabakia pale pale. Huu ulisomaka, huu haukusomaka, uwe maskini, uwe tajiri, kwa Mungu watu wote ni sawa. Ndio maana sikia nikwambie, sema amen, sema amen. Damu yako na nini? Niko nataka sema hivi, hata kama kusomaka, mumwache naye aseme. Sema amen, sema amen. Narudi mapasa yangu, hata kama hakusomaka tumusikilize. Anaweza kuwa hakusomaka, lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yake ana la kusema. Amen. Roho Mtakatifu akikaa ndani yake. Mimi nakumbuka wakati wafalme walienda kwenye vita, mfalme mmoja akauliza mwenzake, hao manabii wote walishatabiri, lakini siyasikia mwenye Mungu anasema naye, mimi nadouter. Akasema hivi, hapa kuna kengine kanabii, lakini akanibasi yake kweli. Akauliza huyu mfalme hivi, ule nabii ni mwanafunzi wa nani? Akasema hivi, alikuwa ananawisha Eliya mikono. Akasema, kama alikuwa ananawisha Eliya mikono, anapaswa kuwa na neno la Mungu. Haleluya. Sikia nikwambie, hata imani yako tutaitafutia kwa baba yako wa imani. Nani baba yako wa imani? Baba yako wa imani akiwa ameharibika na unaharibika, maana umenyonya maziwa yaliyogoshewa machafu. Lakini watu ambao wana wababa walio wana kazi na mwanafunzi wake. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amina. Wacha niseme baba Byalungwa vile alitembea na bakina Lembeleme na bakina Kitonga, sasa Byalungwa anasimama, tunasikia kama hakika alitembea na Lembeleme. Watoto ya Lembeleme wakifika hapa, tutawapa tu mlango. Tunajua kama anaenea. Watu babingi biko mkanisa lakini bakafumazi kwa sababu balinyonya maziwa ya mubaya. Amen. Tel père, tel fils. Jinsi baba alivyo ndio mtoto naye iko. Sema amen. Uliza ile karibu yako tena, babako wa imani ni nani? Muulize. Maana baba wa imani ndio wananyamaza. Waangalie wananyamaza, niko suspect. Uko suspect. Na ndio maana uko vituruturu na vituruturu yako haitaisha. Tu hauna wa kukunyorosha. Hata si mapastari tunakuwa na baba ya imani. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Amen. Ukiona mtu muimani iko na vituruturu, tia point d'interrogation, hana baba wa au akuweko naye lakini mwingine wa vituruturu. Inaingia ile? Inaingia? Amen. Sulemani anasema, Bwana, mimi nataka unipe hekima. Juu mimi najua kama ndajuger batu na sitaima mtu sheria mwenye iko na sheria yake. Kwa sababu mimi najua hivi, mi wa Sulemani, mimi najua kama damu ya kila Mwisraeli hapa iko na valeur. Sema amen. Sema amen. Ambia ile karibu yako tena, damu yako iko na valeur. Sikia nikwambie.
Hii Biblia yenyewe nilipatia Jeune Aziz asome, hiyo nasema hivi: maisha yangu, maisha yao iko na valeur, iko na bei. Ina maana damu iko na valeur ya maisha. Kwa sababu gani? Maisha ile ame, ile mutu iko njo mudamu. Njo maana mwenye anasema damu anasema maisha. Hauwezi kuwa na maisha na hauna damu. Ina maana nikisema damu yako Bokisi iko na valeur mbele ya Mungu, maana yake mnataka sema hivi, maisha yako Bokisi iko na valeur mbele ya Mungu. Na kama maisha yangu iko na valeur mbele ya Mungu, usinitanie kisu nataka. Siko kuku. Kuku njoo unaweza lamuka sai, unasema unaichinja, unakamata decision juu ya hayo na inakufa. Lakini wale ambao maisha yao yanakuwa na valeur mbele ya Mungu, hautamkaramukia kisu nataka, maana Mungu anakesha juu yake. Sema amen. Unaamini Mungu anakesha juu yako? Wangapi wanaamini Mungu anakesha juu yao? Shangilia tu Bwana Yesu kwa makofi. Hauko kuku, uko mtu ambaye Mungu anakesha juu yako. Mimi Mungu anakesha juu ya maisha yangu. Ndio maana ninapotembea, ninatembea kwa ujasiri, maana ninaamini maisha yangu yako katika mikono ya Mungu na anayeyajali ni Mungu. Huwezi kuniondolea hayo jinsi unavyotaka, maana Mungu ndiye na decision ya mwisho. Amen. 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 Unaamini Mungu ana decision ya mwisho kwa maisha yako? Mimi nasema hivi, hata shetani na ngwira hana decision ya mwisho kwa maisha yangu. Amen. Hata mchawi hauna decision ya mwisho kwa maisha yangu. Ninakiri katika jina la Yesu, aliye na decision ya mwisho ni Mungu. Maana damu ya watakatifu wa Mungu ina thamani mbele za Mungu. Aseme hata nyele za vichwa vyao zimehesabika. Nyinyi mko mna nashe kwa internet. Umewahi kusikia mzungu alishajua nyele ziko kukichwa? Lakini Mungu anazijua. Amen. Amen. Sikia nikwambie, usiparamie. Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini? Benye baliparamia balipata cha mtema kuni. Acha nikukumbushe. Nilisema habari ya Kaini na Abeli hili juma. Mtoto yangu kwa hapo unanifuata? Mtoto yangu ule. Kwa hapo nifuate hapa. Abeli na Kaini wanaenda kutoa sadaka. Batoto ya baba mwana mama. Azizu nifuate hapa mgeni. Abeli na Kaini hawakukuwa watoto ya Bumbanda. Hivi tuseme walikuwa wanapigania Bumbanda. No, baba moya mama balisha kuwa watu ine mudunia. Ondire Adamu angelikuwa anatembea na Eva mchana mzima, na Kaini na Abeli banatembea mchana mzima wote na banaenda kutoa sadaka. Sasa anatoa sadaka, mimi nasema hivi, Mungu akakubali sadaka ya Abeli akakataa ya Kaini. Sababu ni gani? Ya kwanza, Abeli alitoa sadaka ya vifugo vyake, tena akachagua zilizonona. Uliza Mungu karibu yako unatoa kai? Tuko na watu na mpaka na mfuko yake lishaka jua kama inafaa kutoa noti ya mubaya. Njoo magumu uko nayo na ndio maana hautabarikiwa. Mnanifuata kule? Kaini yeye anatoa uzao ya mashamba lakini kwa uregevu. Sasa akaona jinsi sadaka ya mloko yake inakubaliwa. Mungu akubali sadaka yako leo. Mungu akubali sadaka yako. Mungu akubali sadaka yako. Mungu akubali kazi za mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Sikia nikwambie. Hapa njoo wivu inaanza. Nini inaanza? Nini? Nini? Amerika karibu usisikie wivu ya baraka ya mwenzako. Mwambie usisikie wivu ya baraka za mwenzako. Amen. Amen. Na Mungu aonaye ndani anamwambia Kaini, kwa nini moyo wako una ghadhabu?
Ukitenda mema juu, je, sitakukubali? Dhambi iko kumulango yako, lakini ushindi. Shinda dhambi. Alishinda. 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 Niko nasema damu yangu ina valeur mbele ya nani? Mbele ya nani? Biblia inasema hivi, Kaini wivu inampita pita, anaambia mwenzake hivi, Abeli, twende kushamba, twende kushamba. Abeli, twende wapi? Banena na nani kushamba? Na nani? Mkubwa na nani? Atawe peke, atawe peke, atawe peke. Unaweza wazia waso Olivier kitu? Olivier nani tena? Serge. Serge akikwambia mwende mshamba, unaweza katala? Uko na mashaka naye. Twende kunini? Anakamata na nyanguka Abeli bila kuwaza chochote. Anajua grand frère ananiambia twende naye wapi? Twende wapi? Anaenda kushamba. Lakini walipofika kushamba, Abeli hana habari kama mwenzake, sijui kama ni buirinjo alikuwa nayo, kama ni ngoro, mnayo ngoro. Kisu moya ya makali njo iko nayo, anatia munguo, banaenda kushamba, kumi mwenzake anakuya anajiprepare. Twende wapi? Hatari. Hatari. Tuko pamoja? Kazini. Mwenye anakuambia twende kushamba, unawaza kama ni rafiki yako. Iko sawa vile ninakwambia hivi, mbinguni twende kukanisa. Humu tuko mnini? Lakini ni nini? Haiko shamba ya Baba Jehova hii. Humu ni mwanani? Kanisa ni shamba la nani? Bainjilisi amfundisha kama kanisa ni shamba la Mungu. Sasa mimi nakwambia mbinguni twende kushamba, twende kukanisa. Utaka kama manake mwalimu njoo naokoka, mwenyewe kuna kia nihimiza twende ku Papa, niko nakwambia hivi, dunia inachafuka. Dunia inaharibika. Lakini Mungu atuchungi. Benye banatuhimiza twende kushamba, twende kumkutano, twende mkorale, twende muhuduma, twende mumapambazuko. Huyu huyu njoo iko na kisu. Tunaenda naye mapambazuko, lakini yeye anazunguluka na niua. Tunaenda naye mkorale, lakini iko na bwiri. Tunaenda naye mkorale, lakini saa ingine sana ingia kumafiga. Muniangalie, muniangalie, muniangalie. Anaingia kumafiga, anafungula kikwembe, iko na fundo moya hapa. Muniangalie, muniangalie. Niseme? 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 Tunaenda naye mkanisa, lakini sana fika mumafiga, yeye anafungula fundo, anafanya hivi. Mchungu ya nini? Mchungu ya nini? Watumishi ya Mungu, mnikubali niseme, Roho Mtakatifu anatia hili neno ndani yangu. Wenye kuuana hawako nje ya kanisa, wako ndani ya kanisa. Lakini nataka kuambia hivi, damu ya watakatifu ina valeur mbele ya Mungu, na kwa jina la Yesu hautawaua. Mungu atawachunga, Mungu atawapa usalama, Mungu atageuza chakula yako iwe baraka kuliko iwaue. Itatosha manyoka mtumbu na watakuwa wazima kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sikia nikwambie, siri zako unazozifanya kisirisiri, burambi rambi, Mungu anazifunua wazi. Wewe fanya tu. Utawaza unatuua, kumbe unatutoshea maskarisi mtumbu. Tutakula, hatutaviacha na tutakomboroza masahani kwa jina. Baba yangu mnihurumie, hapa niko nahubiri haiko vya hekima. Benye banamalizana biko makanisa. Ha. Mkila kikundi biko kwenye alikuwa mkikundi cha Yesu, mtume Yuda atakosa mubaraza ya wazee, atakosa mubaimbaji, atakosa mubashemasi, atakosa mubainjilisi.
Akoso bainjilisti ndio wanaokoka wote hapa. Nyinyi wote mnaokoka? Bainjilisti banipe jibu. Bainjilisti nyinyi wote mnaokoka? Baimbaji nyinyi wote mnaokoka? Baimbaji, usiangalie pembeni, huko sisipoke angalie pembeni. Baimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Baimbaji ya Kabuye, tufanye hivi, tufanye hivi. Nauliza hivi, mnaokoka? Nyie wote mnaokoka? Mimi nauliza kanisa, baimbaji yetu wote wanaokoka? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko nahubiri, benye biko wanasikia wanaokoka, wanasema amina na uje Bwana. Lakini wewe mwenyewe uokoke, naamini Roho Mtakatifu anakuambia ni wewe utubu leo. Bwana anataka leo ni bomole. Haleluya. Maana Mungu anaambia Yeremia hivi, ubomole kisha ujenge. Uongole ni upande vya mpya. Niko naongola buchawi kwa jina na nipande vya mpya. Maana mimi nasema hivi, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litaongolewa kwa jina. Kabuye tunazidi tutubu. Maana damu ya hao unawaona hapa mbele yako ina thamani mbele ya Mungu, ina valeur. Sema amen. Sema amen. Na hata kama tungelikuachia kanisa wewe peke, hautakuwa wewe ndio pastor, wewe ndio mwimbaji, wewe ndio diakre, wewe ndio mwinjilisti, utakuwa na bezo yetu. Amen. Tunahitaji kutubu. Sina message nyingine. Beyo unanifuata? Sina message nyingine. Sina message nyingine. Njoo message Mungu amenipa ile. Mlizoea kuambiwa tutabarikiwa, tutabarikiwa. Leo sina tutabarikiwa. Baraka kubwa ni tutubu twende mbinguni. Itakuwa furaha sote kuonana mbinguni hivi tuko. Reverend Baliwa apresente bon nombre mbinguni kusema Bwana kondoo ulinipatia 1000 hii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko nakwambia hivi. Abel anakufa. Lakini kisha kufa. Na labda utaniambia mwalimu, aye sasa Abel alikufa maana yake Mungu hakujua. Sikia nikwambie. Mungu mgeni kuya. Sikia nikwambie kuya. Mungu iko tu tote. Ndio maana anasema hivi, ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza. Ukawaza kama niko sawa weye, lakini siku moja ndapanga vyote ulifanya mumacho yako. Sikia nikwambie. Si kwamba Mungu hakuona sa Kaini alianza njama. Ndio maana Yesu sana nataka kufa. Yuda na wakuu wa makuhani walitafuta mbinu zote za kuua Yesu bali zikosa. Lakini wakati saa ya Mungu ilifika, ilibidi Yesu atolewe. Na sabi kwa Getsemani, Yuda anakuwa na wakuu wa makuhani. Na Yesu anamwambia hivi, rafiki yangu, unanitraire mkunibusu. Anaambia makuhani hivi, nilikuwa na nyie wakati wote, niliwapa mikate, niliponyesha magonjwa yenu, hamkunikamata. Juu saa ya Baba ilikuwa bado kufika. Lakini kwa sababu saa ya Baba ya mie kumiminwa inafika, mie huyu mnikamate. Asema amena. Sikia, kama saa ya watakatifu inafika, Mungu anaweza kukuruhusu wewe mchawi ufanye kazi. Lakini pamoja na ile ole wako. Kwa sababu Yesu anasema hivi, Yuda ananisaliti, lakini ole wake heri asingezaliwa. Maana dhambi ya Yuda inaandikwa kwa kalamu ya chuma. Kuna wengine hapa dhambi zao zimeandikwa kwa kalamu ya chuma, yani hazifutikani. Bapasere yangu, mnawaza kila mtu tunatilia mikono mbele ya Mungu, maana Mungu anamsamehe. Kuomba njoo yetu mabembelesho, lakini kusamehe ni ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana mfanye angalisho. Kuomba ninaweza kutandikia mikono, lakini Mungu anasema unatandika mikono sasa.
Lakini mimi simkubali. Nasikia kimi naingia. C'est profond. Attention. Ndio maana wakati mwingine Samueli alililia Sauli. Lakini Mungu anaambia Samueli hivi, hata lini utalilia Sauli? Mimi Mungu nimemkataa. Hangi usikataliwa na Mungu. Hata tungeliomba manabii wote waombe, kama Mungu amekukataa una hatari. Maana yake dhambi yako imeandikwa kwa kalamu gani? Ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza Abeli hivi, Kaini hivi. Kisha kuwa Abeli, ndugu yako yuko wapi? Uone batu bauaji. Anajibia Yesu hivi, anajibia Mungu hivi. Eske mimi ndio mimi nachungaka Abeli? Mimi ndio mchungaji wake kusudi niulize yeye. Mungu anaona kama huyu mtu mpaka sasa hayatubu. Kuko batu hata ungelimkamata na mkono yuko naiba, atakwambia no no no, sikuiba. Nilikuwa tuna déplacer hapa. Mais ulikuwa na déplacer eske ni yako pour que uidéplacer? Kama niliacha ngoma yangu hapa, acha nikute hapa. Na kama unaona kama inakamata nafasi hapa, kuya unilombe ruhusa, mimi mwenye nilitia hayo. Hauna droit kuitosha hapa. Juu nikikutana uko natosha na kama uko naiba. Asa, basi mimi ndio mchungaji wake. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, mbona damu yake hii yenye kuna lilia? Niseme Kiswahili kingine, mara nguo unafuata. Mbona nafsi yake hii yenye iko natosha sauti mubulongo, na hii bulongo yenye nafungula kinywa kukamata nafsi ya mloko yako inalaaniwa juu yako, utakuwa mweu. Kuna watu maombaji, mnifuate. Haiko kila mtu mtilie mikono sana ukiomba baraka. Kuna watu Mungu amewafanya wakwe ba mweu kwa sababu walishachokesha Mungu. Mungu, mnajua mweu njoo wae wa kutangatanga, ba peuple nomade, aguse kwa hiki akiendeke, aguse kwa hiki akiendeke. Mwambie kwanza watu mbele mubaombee, tengeneza kwanza maisha. Kuna watu Mungu amekataa kuwaua, lakini vile walisumbua watumishi, Mungu naye anawasumbua kwanza. Na niko nasema hivi, mnielewa hapa. Safa, wenye safa, usishangale kuko mtu unaweza ona iko nalogota machupa tangu kwa Maria mpaka kwa Kibonge. Kila yalala alishaka jua. Iko nalogota nini? Ukimuuliza hii machupa biko banaiuza wapi? Hajui. No, no, Mungu amemfanya vile kusudi amwangaishe kwanza akili, juu alishasumbua Mungu. Mungu anamfanya kuwa mwehu, alogote kwanza machupa, kwa sababu wakati Kaini alishaua Abeli, Mungu analaani bulongo na Mungu anamfukuza. Kaini anasema Mungu, dhambi yangu mapilipizo unanipatia zinapita, benye bataniona bataniua juu niko na tanga tanga. Mungu akasema hivi, sasa kusudi basikuue, mimi nakutia alama kusudi mwenye atakuona asikuue. Sikia, ukiendelea Kabuye, Mungu atakutia alama, si wote tukujue. Mungu atakutia nini? Nini? Tutakuwa tunafuata tukikona tunasema yo yo we. Na kani nilikuwa na mtoto yangu Bokisi pale, pardon. Bokisi, kani nilikuwa na we pale. Nikiona si Mungu ashamtia alama. Ndakwambia Bokisi twende tulishachelewa. Hata Bokisi sasa hapana, mimi na twende, twende. Bokisi hata jua juu ya nini mimi na mu? Nilishaona alama kama
Uko hatari.
kuko nini? Niambia tu twende, twende, twende. Twende. Utakia saa nyingine nisindikize kwanza. Mimi simwambia nisindikize kwanza. Mimi namuepusha na la rawani. Mimi namuepusha na nyama wani. Nikisema la rawani, baba pamu siwazi kama munyia hamuna balozi. Kwanza baba panjo bashabu wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ange Mungu asikutie alama. Akikutia alama yake Kabuye mzima inafanya nini?
Itakujua.
Itakujua. Na kuku na ndege itakujua. Amen. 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 Benzako biko na alama ya Roho Mtakatifu. Wewe uko na alama ya yeye. Bubale ko temwe hapa. Bubale ko temwe. Tulikuwa na Bubale sikumbuke na nani mubiro. Siku moya. Pastor Mabembelesho anasababu parapluie.
Anatuma mtoto moya akikamata parapluie mu bureau. Tunauliza mtoto, nani anakutuma parapluie? Asa simujue. Nani sasa tukupatia parapluie na atujue mwenyewe anaileta, mwenye anakutuma hayo. Kisha mtoto akafanya hivi. Mniangalie, akaangalia yule. Kisha akatuambia hivi, ule bwana mwenye anafananaka Yesu. Haleluya! Sishangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sishangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mtoto akatuambia hivi, ule bwana mwenye anafananaka Yesu ndio mwenye anatutuma parapluie. Shangilia tena kwa makofi. Haleluya! Mwenye anafananaka nani? Mwenye anafananaka nani? Uliza mwaka rebeko, na unafananaka nani? Yoshua, humu mko watu wanaanza fanana shetani. Lakini na kuko wanafanana nani? Haleluya! Hange batakutia alama, lakini wengine wamewekwa alama na Roho Mtakatifu. Wanapotembea wanaona Yesu ndani yao. Haleluya! Wanapotembea wanaona Yesu ndani yao. Yesu wa mzima, na wanasema hata tujue jina yake, ule mwenye anafananaka nani? Mwenye anafananaka nani? Dorika tuko pamoja. Ule mwenye anafananaka nani? Sasa na wao unafananaka nani? Hewa sababu enge bakabui, unafananaka nani? Amen. Amen. Mimi na Bubala tulikuwa obligé tupane parapluie. Tulikuwa obligé tupane nini? Balisha tuambie address mwenye anafananaka Yesu. Oh, Mungu akubariki babako. Haleluya. Haleluya. Hange utasitiwa alama na mambo yataharibika. Amen. Amen. Hata tumalize. Nataka nimalize. Nataka nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mbele nimalize niseme hivi. Kuna aina ya mauaji. Na hii aina ya mauaji nataka niiseme kwa sababu nilisema ya kwamba damu ya watakatifu wa Mungu ina valeur. Unapotembea ukitaka kuona kama no shetani anakuinda, kiri tu unasema Bwana, neno lako linaniambia kama damu yangu ina thamani mbele yako. Maisha yangu ina thamani. Sikia nikwambie watu ya Mungu, msiogope. Kuna hata watu walitoka kwa village na ni watu babaya wanaingia mwetu mnyumba, lakini kama Mungu hajakuondolea maisha batashindwa na itakuwa njia ya wao kutubu. Kuna watu wasioshikika. Haleluya. Kuna watu wasioshikika maana wamekuwa na nguvu, wamesindiliwa nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Aseme Biblia inasema hivi, aseme Mungu amewafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Ya! Miali ya nini? Miali ya nini? Pima kugusa moto kama uko na nguvu. Utalungula. Mungu amefanya watumishi wake kuwa miali. Wako wanawaka moto. Mnajua tunashindwa kuomba. Mkiomba Mungu atakufanya kuwa mwali wa moto. Na adui watashindwa. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Damu yako ina thamani. Kuna watu banaua. Na wenyewe banaua. Sehemu ya kwanza, tuna watu wanaua na madawa. Susi yake yeye apate pouvoir na akule nyama ya mtu. Lakini kuna nataka kuambia hivi, hautosheke na nyama za ng'ombe, hautosheke na magetre, hautosheke na mbuzi kisi na kwa kabutamu. Ushakula kameme ya mbuzi. Hautosheke na manuare. Wewe nani alikulogu kwenda kula nyama za watu? Na mwenyewe kuna kula nyama za watu kimwangalia lumenja inamuyala. Hana viato, hana chemise, lakini banakuambia kama yeye ndio president wa ba. Uko maskini tubu. Sema amen. Ufanye nini? Uko president gani mwenye unayala lumenja?
Unasamuka mbona? Amen. Amen. Sisi wengine tunajua kama Mungu ametuita. Na siku Mungu atasema Zachée kufa, mimi nakufa. Na kama Mungu ayasema niko. Na ndakuhubiri. Asema amina. Na mimi naambiaka Mungu usiniuweke na uyaniambie. Na nilage Kabuye. Niwaambie bamwetu mimi naenda. Tuonane paradiso. Amina. Ya urabashaka noridaria sa. Sikia. Kaza mwendo tuonane paradiso. Kama kuko vya kutubu tubu, twende paradiso. Mwisho unatungoja. Niliwaambia tulikuwa nabo katikati ya juma. Nilishangaa Bujumbura mimi nalala. Niko na waza juu ya ule mji na ule mto wenye maji mazima. Nilikuwa na waza, sikulota. Nilikuwa na waza. Kukitanda niko mimi peke niko na waza juu ya ule mto. Nikasema kama niilombe kwa internet banionyeshe ile mto na maji mazima. Ingine esprit kaniambia ukibilomba bale ba kwa internet habayafika kambingu. Habaijui. Bataniletea Amerika. Oro Amerika ni buchafu. Mama Mariamu mwenye aliona ule mji sawa Yohana alisema Amerika kwa sawa vile village moya ya Bubembe yenye ukipita hamu na yala mai kumigulu. Sasa bataniletea buchafu ya Amerika. Oro Amerika haiko hata sawa na village ya mbinguni. Manake benye biko ku village ya mbinguni banashinda ba Amerika. Asema amena. Dynamic. Nilikuwa na wazo ile mji mimi nalala. Niko najiuliza Mungu ile mji ni yae na ile mto ni yae. Niko tu nawaza vile s'il vous plaît. Ule mwenye nyumba ule mama ni mtu wa Mungu. Nilisitoka tu mtelefoni yangu message. Nafungula ka video kanani kananitumia ka message wimbo numero 70. Kuna mji huko juu umejengwa naye Mungu. Huko kuna mto mwema, mto wenye maji mazima kabisa. Nikastuka. Nikamwambia mama, nani alikwambia kama mimi nilikuwa naweza kukitanda? Asema mimi sijui. Mimi najisikia nikutumie hii wimbo. Nikajua Mungu alitaka kuniconfirm kama c'est vrai mji na ule mto biko. We kaza mwendo. Kaza mwendo. Asema amena. Mwatakwambia kama mbingu haiko, mwambie kwa jina la Yesu, mbingu iko na ule mto uko na watakatifu wanangojewa. Kama tuamini Yesu, kama hatufiche dhambi tutavuka. Kama hatufiche, kama hatufiche. Uliza mwako mwenzako karibu yako, unafichika nini? Muulize, muulize. Muulize unafichika nini? Amen. Muulize, bainjilisa muulizane. Na siba pastor tuna nikuulizanaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusifichike. Kama tuamini Yesu, kama hatufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika. Wala tungojea. Na nilikuwa naambia bezetu hivi. Sikia nikwambie. Ba Amerika hapata tungoya. Basi bali tuiwaka. Hata kama mbinguni tutakuwa na macho ya kubajua, mimi batatulaki kwanza ba kwanza na ni bakina Tegere, bakina Pembelolo. Haleluya! Na mama yangu sina ndugu iko. Mimi naamini yaka mama iko mbinguni. Mungu amenihakikisha. Ndi tate mwave nasi. Amen. Amen. Mimi nakwambiaka mama yangu mie iko mbinguni, sina mashaka. Sina nini? Alitokea Pastor Bulambo siku moja, Revera Bulambo. Anaambia Bulambo, ile siku ya maziko yangu sikukuonaka pale. Ulikuwaka wapi? Ase tate, sunaka niko mdaferi. Asa unaona sasa makosa yako. Ungelikuwa kile siku ungiambiaka bandugu yako njo walumona na Zachée. Ungibambiaka banikamate foto kisudi ulinganishe mwili mulinizika nayo na hii yenyu naniona amu. Akakuya walumona iko pale kote mwe. Asema eske mlikamata tate foto? Tunasema a. Asa ndio niliona tate. Tate ananiambia ningelikuwaka. Ningebambiaka mumukamate foto kusudi nimulinganishe mwili tulimuzika amo na yenye mimi namuona amo. Asema anaangara. Oh, haleluya. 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 Siku tutanawa lendi, mimi nakumbuka kilikuwa lendi.
Badada yangu banachomoka mumoya usimama. Mumoya huyo. Mumoya huyo. Watumbu tumbu tumbu tumbu. Ikala pale. Siku yenye mama nakufa tunanawa mai. Nikaambia Walumona, nawaza nimwambia nasema unayua mama alikufa shia tuli yake saba na mke. Saba munyere yake batakuya hapa. Bataacha rashi. Batalia nikajiatandre gisi batakuya lie. Sasa mimi naona huyu anachomoka na mkubwa yake. Lakini mimi naangalia wenzetu habali. Nikasema abashabwe akose maana yabe biliwa mama yabo. Mnanifuata? Koma habali. Mnanielewa? Tunaanza ongea nabo habajui benye biko mroho. Kisha huyu ananiambia, ase kaka nikwambie. Nyinyi mnajiuzi kama mama alikufa. Acha nibambie. Shie gari ilitukufia Bideka. Njo kwenye tulilala. Sasa nyinyi mimi nalala. Sekunda nadhani bia nyinyi naelezo na njoo vile ulisemaka. Sasa mimi nalala na kuya kuona bananileta humu mwa hii chambre ya tate. Na mimi nakuta tate anasimama mumwangaza ya kabambi. Na tate ananiuliza hivi, ayeba alienda badanganya kama mimi nakufa? Si mie huyu niko mzima. Uende ambia bandugu yako kama sikukufa, niko mzima. Ndio maana mnaona mie silie. Nilikuwa na mama usiku, mama yuko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikakonfirme neno bali niambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ndio, ameona maono. Bwana Yesu asifiwe. Ameona maono. Mie peke ile ile siku mimi nalala kukiti na mchoko ya kilio. Mimi nalala. Mimi nalala. Na kuiona mtu anakuya, naona niko mbele ya nyumba yangu ya mzuri. Na mbele ya nyumba kuko jardin ya miogo. Na mimi nakamata beshi, niongole muogo nipekenye. Sauti natoka kuyulu. Mundoto ya mchana, Zachée, vile unapenda kuongola muogo mjardin yako. Njoo na mimi nilipenda kuongola mama yako. Nikakuya mbio naona Walumona. Na pastor nikwambie, ona ndoto ya mchana. Asema amen. Utaniambia hakufika mbingu? Mama iko mbinguni. Mama iko mbinguni. Amen. Unataka mwingine wa Amerika nyoke nipokea? Atakaponiona umeshinda na wewe. Mimi nakwambia habari nyingine. Sifa Walumona iko mbinguni. Ndi. Mimi nakumbuka sana kamatiwa na magonjwa. Mimi naambia Reverend Baliwa twende umfanyishe kirdami. Anatengeneza. Kisha naona mimi nahuzunika. Anakuja kweniko. Asema mloko. Ilikuwa mardi, usiogope. Ndapona. Lakini ndapona jeudi na 16h30. Njoo ndapona. Nikachangamuka nikasema mtoto wetu ananiambia atapona jeudi. Nikaanza chunga jeudi na 16h30. Ilipoenea mercredi, kai inakuya grave wanambeba ku general. Mimi nasema mbona aliniambia atapona jeudi na 16h30? Ilipoenea jeudi na 16h30, mtu anakata roho. Nasema hii ndio kupona. Sema amen. Sema amen. Watu wa Mungu hawafi. Wanapumzishwa baada ya taabu zao. Maana programu ya Mungu imefika. Niko nataka kusema hivi. Kuna watu unapenda kula nyama ya watu na bakupandisha, lakini kula samaki, kula mikeke, acha buduru. Acha bunini? Uko na lubenja huna hata lipapa, hauna. Sasa uko president wa nini? Kuna siku Mungu ataipanga mu macho yako. Amen. Nikwambie hatua ya pili. Hatua ya pili. Hatua ya pili ni ba Freemason. Aba Freemason kazi yabo wanataka bapate franka mujasho au mudamu ya batu. Sasa banaua batu kusudi bapate nini? Sasa papa, hatutaki franka ya damu. Tunataka franka inatoka kwa baraka ya nani? Kama ulishakaua mtu juu pate franka, bila kuangalia. Kuna siku Mungu atavipanga mu macho yako. Sema amen. Sema amen. Kuna wengine banaua, lakini kuua yake ni kupana sumu. Sasa muulize hii nyama utaikula? Hapana. Utapanda grade? Hapana. Ukimuuliza je, nini unaua, huyo anakuambia sipendake tu nione wasolu. Ile tu, ile tu. Mungu ataipanga mbele yako. Mungu ataipanga tu mbele yako. Kila mchukia ndugu yake ni muuaji. Nikwambie wengine biko wanaua. Bazane garçon na bafie mfanye hivi.
Usitie hivi, fanya hivi, bajane garçon na bafille. Ile mimba ulisha poromosha mimba ngapi? Twende pole pole. Twende pole pole. Ba garçon na bafille, ulisha poromosha mimba ngapi? Uko mchawi, maana umeua. Pale amina inapunguka. Ba pastor mnasikia? Amina inapunguka. Mimi nauliza bafille na bagarçon, mulisha poromosha mamimba za ngapi? Ulikuwa unamchumbia, unakutana kama alishakuwa mimba, unamwambia tosha, sawa, tosha, lakini damu ya ule mtoto, damu ya ule mtoto iko na bangoya. Iko na bangoya. Siku iko na bangoya. Na ya ajabu naacha na ule fille, unaenda tuletea mwingine, damu yako juu ya kichwa chako mwenyewe. Ba papa, Bwana Yesu asifiwe. Père jeune. Na wengine wanafanya planning familiale. Mnajua planning familiale ndio nini? Sema hayo.
Planning familial ni kufunga uzazi. Bamoya banatia ma implant mu mwili, ile ma implant iko na madire, kuko iko na durée ya une année, ya 2 ans, ya iko na vipindi, donc iko na muda kusema natia kakitu mkono, kale kakitu kanamzuia asipate mimba labda mwaka moya, miaka 2, miaka 5, lakini ina madhara pia kiafya.
Swahili dire. Apare mazala Mungu hakukubali kama upange buzazi. Apare ile mazara. Mungu hakukubali upange buzazi. We zala. Kuko benye banazalaka kisha miaka 3. Mlipanga buzazi? Na wewe mwenye Mungu amefanya kila mwaka uzale, we zala. Wewe ufanye nini? Nilisema tena siku moja hapa. Kuko mtu mmoja nilikutana mvili. Alikuwa umekarte. Sasa sasa kuna watoto ngapi? Mimi namwambia sasa, hey, ma. Nikamwambia, nikamfungisha kinywa. Mimi na kama na franka na nikamwambia pake sio ya franka. Unyamanze. Batoto yangu nilibazala na mimi nabapenda na habanishindi. Biko banasoma, biko banakula na bana afya. Suseme amina. Ushakutana mtoto wangu anaota bwaki. Habiko banasoma. Sasa abavale manguo. Nikibisimamisha humu, unaweza semea Français kwenye wengine batasemea. Ukinilomba mwenyewe nasoma Français ndakuletea hai. Suseme amina. Na wadoktari Mungu alishanipa hapo. Na ba engineer biko pale. Engineer simama kwanza. Mumoyo. Mumoyo ule. Engineer David ule. Aba batedere sitasema. Bwana Yesu asifiwe. Prefect ko pale. Simama, batakuua kwa jina la Yesu. Tuko tunapatisha shetani nini? Dr. Jeremia ukuingi? Simama. Daktari ule. Suseme amina. Abatatuua mpaka saa ya Mungu ifike. Magumu mko nayo mnaogopa, lakini tuna Yesu aliye Bwana wa mabwana ambaye maisha yetu ina thamani mbele yake. Na kama Mungu anaona batatua asingetuita. Acha situite basi. Lakini kama najua kama alituambia kama atatugarantir na atugarantire na wachawi wajue kama tuna Mungu. Kama hawezi tugarantire atuache. Mimi nasema kwa madhabahu. Kama Mungu hawezi tuchunga, aache asituokoe basi. Tumetangaza tuna Mungu na lazima Mungu aonekane kama yeye ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Dynamic, tosha boga. Kama una Mungu hakikisha una Mungu. Tosha boga. Amen. Mie sikukuwa na baba mtegetege na sina baba mtegetege. Baba wote wenyewe nilinyonya maziwa yao wana imani. Hawakunifundisha boga. Amen. Sina boga. Ndakufa kwa wakati wa nani? Kwa sababu damu yangu ina thamani mbele yake. Mimi naona nifunge Biblia. Mnihurumie hata kama tutamaliza vitu yote. Tuachie pale juu ya muda. Amen. Amen.
Niko nakuambia mwenye napana masumu humu. Koma kwa jina la hey, kwa jina la nani? Wewe mwenye unatosha mamimba, koma kwa jina la Ba mama, sipendi mtu atoke toke nje. Sitaki mtu atoke toke nje. Unajua mapepo neno nafanya mtu atoke nje. Bengine banakuwa kazi ya kulogana tu magonjwa zenye hatujua zinatokana wapi. Koma kwa jina la, kwa jina la, tunashambulia mambo ya kuzimu kwa jina la, tunaikemea kwa jina la nani? Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Simama tuombe. Sikia nikwambie. Ninajua tulisoma mambo mengi, lakini vya kiroho haviishaki. Nataka nikwambie hivi, ukitaka kuchimbia watakatifu shimo, nataka tu nikukumbushe kama Hamani alitundikwa kwa msalaba wake mwenyewe kuliko Mordekai atundikwe, yeye akatundikwa. Hangu situndikwe. Amen. Amen. Sikia nikwambie, kama uko upande wangu, hii mahubiri haitakuvunja moyo. Kama unajua uliokoka, hii mahubiri haitakuvunja moyo. Hata usemewe uongo, naamini Roho Mtakatifu anakuambia kama hauko mwa ile ekipe, roho yako iko wazi na iko huru. Lakini mwenye roho yake haitakuwa huru ni yule mwenye anajua kama iko mwa hizi njia za bure mirambi chambu ya Evangelist Monga. Sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Sema amen. Mbele nimalize niseme mbele tuombe. Unajua? Nataka niseme hili neno. Batu ya Mungu, muache kuwaziana. Muache kuwaziana mabaya. Nairudilia. Muache kuwaziana mabaya. Kuna watu na muwazia ni mlozi japo mbingu zinamjua. Utashindwa kwenda kumlomba huruma. Unajua wakati tulikuwa watoto kwa masomo tulikuwa tunafanya hivi. Geukia kule. Mniangalie, mniangalie, mniangalie. Ananiangalia jua najua kama mimi niko hapa. Lakini kwa masomo tulikuwa tunafanya hivi. Kwa masomo na angeangalia ngambo gani? Angeangalia kule naweza kama nampige ko. Kumbe mwanampige ko wapi? Ndivyo ilivyo. Hange hange na kuwaziana mabaya. Batu ya Mungu mtakosa mbingu. Kuna batu siku zilipita tulikuwa tunaomba pamoja na mama mumoya, tukamuwazia mabaya mule mshambre de prière. Benye baliomba na shie mjedi biko hapa. Mungu alitaka tutapikisha ule mtu mwenye tuko tunawazia mabaya. Kumbe njoo iko na imani kushinda shi bote mule. Hii niko na bambi. Mfanye angalisho na kuwaziana mabaya watu ya Mungu, mtaenda jehanamu. Amen. Acha Mungu na watu yake. Wewe fanya bibi na kuangalia. Hauko zamu wangu. Ni kwa mubaya ni siko mubaya bikuangalie. Mie na Mungu na msiwazie watu mabaya. Utakosa mbingu. Kuna watu wametakaswa kwa damu ya Yesu na wanaenda mbingu. Ndio maana niliwaambia hapa na pase. Mbingu kutakuwa mishangao tatu. Amen. Amen. Mshangao wa kwanza mimi wa Zachée, nitashangaa kuona na mimi ninakanyaga mwa ile mbingu. Nitashangaa. Lakini pia mshangao wa pili, nitashangaa mtu mwenye sikuwazia kama anaweza fika mbingu. Sasa nitamkutana, nitasema he, mbona sikukuwa na wazia huyu dada, mbona njoo huyu mbinguni? Nitashangaa. Mnanielewa? Mshangao wa tatu, nitashangaa kuona wenye niliwazia, benye tuliwazia njoo watakatifu, lakini habiko mbingu. Hii ni mishangao ngapi? Ya kwanza ni gani? Mi peke kufika. Ya pili, mwenye sikuwazia kama naweza enda hako ni mkutane hako. Ya tatu, mwenye niliwazia lakini hakufika. Mfanye angalisho na kuwaziana mabaya. Amen. Amen. Acha kuwaziana mabaya. Na hii inasumbua hata majamaa. Na mimi nakomesha nyiba mama na bapapa. Hange na banabii ya bongo. Biko Sirikile mukabuye yote. Anafika tu anakwambia, nikwambie bibi ya Espoir, nikwambie ule demai yako ule demai yako njo mulozi mwana kuuya batoto ule demai. Na huyu bibi ya Espoir mwenye balikuwa banakula sahani moya na bibi ya mbinguni na nani na demai yake. Nabii sasa akamwambia kama demai njo mulozi, batakula tena sahani moya, anamgeuzia nini? Ewe demai, mbona niko juma mzima sikuone kwangu biko aye. Pepo ya nabii wa uongo imefika ikabomola watu. Tunakemea kwa jina la Yesu pepo ya nabii ya bongo ikome kwa jina. Hamuta nisiki. Tunakemea ile pepo kwa jina. Pepo ya kuchonganishana. Batumishi ya Kabuye, batumishi ya Kabuye, bajakazi, batumishi mnatuletea haya. Mwache kwanza na tabiri Mungu anasema na Mungu hakusema. Kama uko na njala lomba, hapana kutabiri kwa jina la Bwana na Bwana hakusema. Sema amena. Sema amena. Tuna watu wanachonganisha majamaa. Mapasta wangu mwache niseme haya maneno. Wanachonganisha majamaa na maneno ya uongo. Mungu alisema na Mungu hakusema. Kusudi bamupe kamukate. Mie nilisema nikimuona kwangu moya mbili tatu fukuza. Akwa tuna bahati asilikutane pale. Hii ni mapepo inasumbua watu. Inachonganisha kanisa la Mungu. Olie bakuye bakwambie mugisho utubu utaenda jehanamu. Beza kwa bonake zambi. Bulozi tu. Bulozi tu. Na fulani ndo alikuloga. Na sasa bwana na katutaishiaka kulogewa. Tulikutanaka balozi na bangali na tutabaacha. Sasa na wakati ya Yesu balikuu. Basi moni mchao bakukua. Na bamajisia bakukua. Sasa unataka kubamaliza mkanisa? Nani atabamaliza? Na Yesu hakubamalizaka. Sasa uone nani? Oh, bachawi, bachawi. Eh bwana, achana na vyako, hubiri injili. Sema amina. Hatutaadore bachawi. No. Hapana kuchonganisha watu. Kila kufunga macho Yesu Mungu alisema. Mungu, achana na maunabii utapotea na unabii ya bongo. Nilikuwa niko naambia waombaji hivi. Magumu mko nao ni hii. Umu muroho yangu mi wazashe. Umu Roho Mtakatifu anazungumza na mie, Shetani anazungumza na mie, na mi peke zamiri yangu inaweza zungumza na mie. Sasa kama sijue kutofautisha haya mambo matatu, nitafikiri Mungu alisema, kumbe ni shetani alisema. Nitafikiri ni shetani, kumbe ni zamiri yangu. Lakini mimi naweza sema mtu wa Mungu aseme, oh, Mungu ananiambia. Hapana, Mungu hayakwambia. Tulia. Roho wa Mungu si wa kuchonganisha. Roho wa Mungu si wa kubomola watu. Roho wa Mungu si roho wa mafarakano, ni roho wa kuleta umoja na upatanisho. Sema amen. Sema amen. Pepo inaipinga kwa jina. Mko mnanisaidia tuzivunje. Tunaivunja kwa jina. Pepo ya kuchonganisha mkabuye tunaivunja kwa jina. Tunaikemea kwa jina. Kila nabii wa bongo tunamkemea kwa jina. Sema amen. Unawaza kama utabiri hauko mtumishi wa Mungu? Au eske unabii tu karama Mungu alileta? Utakutana mwenyewe kuna tabiri, mlete tu wa mapepo hapa anakimbia. Si ukemea sasa mapepo unasema ndio muombaji. Kukemea mapepo na kushinda. Lakini kwanza nadanganya watu ya watu Mungu alisema na hakusema. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Na baki kuangalia kukaea cha kumi hauko. Tunaweza kuomba Mungu msamaha. Nyibe mnekala mko sispe. Muko sispe. Mimi nilishakala saa ngapi siyachoka. Wewe ulishachoka. Ulishakala mara ngapi? Watu jo mgongo na lumaka. Tuombe Mungu msamaha.